Ayo TV millardayo.com bado iko Chato na leo imetembelea mtaa wa elimu hapa Chato mjini. Tumekutana na wamama ambao wao pia wameguswa.
Rais Magufuli ni kaka yetu, ni ndugu yetu.
Ndio.
Kwanza tumesoma naye hapa Chato shule ya msingi tukiwa naye darasa moja.
Ndio. Ndio.
Cha pili ni kaka aliyekuwa anapenda umoja, mshikamano na ushirikiano. Alikuwa hapendi kubagua, alikuwa ni mtu mwenye kupenda na michezo.
Kitu gani ambacho utakikumbuka wakati akiwa anasoma? Mlikuwa mkisoma naye darasa moja, aliwahi kukifanya ambacho hutowahi kukisahau?
Kwanza alikuwa ni ana mti wake wa mwembe ambao uko pale shuleni, upo kama kumbukumbu. Cha pili tulikuwa ni wote, ingawaje tulipata adhabu wote, na sehemu ya adhabu iliwekwa choo. Nasikitisha.
Pole sana mama.
Asante.
Pole sana. Kipi ambacho utaendelea kukikumbuka? Ama kwa sababu tunafahamu nyie ndio wazazi walezi wa Rais Magufuli kwa huku Chato, kipi ambacho hutoweza kukisahau?
Kwa hapa Chato, kwa kweli ambacho sitasahau ni kwamba kabisa Rais Magufuli alikuwa anatufananisha kama wazazi wake, alikuwa anatufananisha kama dada zake, alikuwa anatufananisha kama baba zake upande wa wanaume. Ametutendea mambo mazuri ambayo watu wengine kama asingeingia madarakani tusingeweza kuifikia hiyo hatua. Kwa mfano mimi mwenyewe hapa nilipo nilikuwa mjane toka mwaka 2011 mpaka 2015 nilikuwa na maisha yangu magumu sana sana. Lakini baada ya kuhamia Chato na yakawa ameshachukua uongozi, nimehamia Chato, mambo yangu yameenda vizuri hapa nilipo. Nina mji wangu nimeshajenga, sikujua pesa nimeitafutaje, ila ni kwa muujiza tu kupitia Rais Magufuli. Nikajikuta nimenunua kiwanja sio chini ya 800,000, nikajikuta nimejenga. Kwa hiyo tayari mimi kama mjane na yatima tukawa na maisha mazuri. Kwa kweli sikupata usingizi mpaka dakika hii, sijitambui vizuri katika moyo wangu, sijitambui vizuri katika moyo wangu, ila Mungu tu aendelee kushusha faraja ya kutufariji, maana maumivu ni makali, ni mazito, ninashindwa, ila tu napozidiwa napiga magoti kuomba na kumwombea rehema. Mungu aipumzishe roho yake pema peponi, apumzike kwa amani, amkumbuke kwa mema aliyoyatenda. Maumivu ni makali sana jamani, maumivu ni makali kwa hapa Chato, na sijui itakuwaje. Labda tu watu wengine tutajifungiana ndani, maana nguvu hatupati za kutembea hata mitaani.
Mama yangu, tueleze kidogo, unamfahamu vipi Rais Magufuli?
Rais Magufuli namfahamu toka anasoma shule na mimi nikiwa nasoma shule.
Ndio.
Magufuli alikuwa rafiki yangu mpenzi sana. Na hata alipotawala akawa rais, kila alipokuwa akiniona alikuwa ananiita jina langu la zamani. Ananiita Lyabange, upo? Hujakuwa tu, hauna mvi. Alikuwa akifika hapa, sisi kuna sehemu moja inaitwa Kilabuni kule, akifika anawachangia, ananunua maboga, anachukua kwa huyu, anachukua kwa huyu. Kwa hiyo kwa kweli alikuwa kipenzi cha watu. Hatutamsahau huyu rais wetu, hatutamsahau kabisa. Kwa upande wangu mimi kwa kweli, yani sina cha kufanya. Nilikuwa kila nikimuona natamani nimshike, lakini yeye naye anatamani anione, lakini kwa sababu alikuwa kiongozi wetu.
Pole mama yangu. Wakati mkisoma, mlikuwa mnasoma darasa moja au alikuwa anakuzidi baadhi ya madarasa?
Mimi alikuwa ananizidi darasa moja, lakini miaka ni tunalinga. Mimi nimezaliwa 59 na yeye kazaliwa 59, lakini alikuwa amenitangulia mbele.
Hawa ni baadhi ya wananchi waliomfahamu vizuri hayati Rais Magufuli. Wana mengi ya kuelezea, kiukweli inasikitisha sana. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.